Ulikuwa na kimoyomoyo au?
Na nilikuwa naamini kabisa tunashinda. Na kwani tulikuwa hatujashinda kwani? Tulikuwa tumeshinda vizuri kabisa.
Ukasema mechi mbili
Haya, wachezaji wa Simba wameenda kwenye vyumba wakaanza kuambiana, "Oh, mashabiki mbona wana raha? Sisi hatutaki wawe na raha. Tuendeni tukaharibie furaha yao." Haya, wamekuja hapo. Wewe imagine eti mtu ana boko lile kweli mtu anachomesha.
Pia si mchezo wa makosa.
Hawafanyi yani, hawana ile spirit ya kupambana. Yani sijui maskini sijui wanadai, yani hata sijui sisi tumewakosa. Na nilichogundua hawapendi kutuona sisi na raha. Mimi mwenyewe nimeingia zangu uwanjani kipindi cha kwanza kile naruka kwanja. Wamerudi wakatuona tuna amani. Subirini tuwaonyeshe nyie mbwa. Wakatufanyia surprise.
Lakini bado nafasi mnayo.
Hatuna. Ya wapi? Haya, nafasi gani baba?
Mechi mbili bado mnazo.
Haya, hizo mechi mbili tukishinda tunaenda wapi?
Mnakuwa mna alama 7.
Tulichobahatika kukipata sisi tumetoka tuko na ile nyimbo sifuri nini nini maana yake yako. Hii Simba Sports kweli ni hii jamani, kweli yani.
Timu namba 5 barani Afrika.
Tunapoelekea tuna yani I feel bad yani, najisikia vibaya yeah, lakini sawa, wao ndio wameamua, sisi wao watuumize, wakijisikia kutuacha sawa, watatuacha. Na tumeshazoea tena sasa hivi Tumeshazoea, ni kawaida.
Kuumia. Mmezoea kugongwa, kufungwa, kuumia au kugawa utamu.
Sasa mbona unatumia lugha mbaya? Kugongwa ndo nini?
Kufungwa.
Ulishindwa kusema kufungwa Mpaka umwambie mtu kugongwa.
au kugawa utamu. Kugawa utamu.
Sisi tulishakuwa kugawa utamu kabisa tayari. Toka mechi ya ngapi ile?
Ya tatu.
Hilo jina si tuliambiwa ni mechi ya tatu. Ila mimi sipo.
Kwenye nini?
Kwenye wagawa utamu. Mimi nashabikia Simba Queen na inanipa raha.
Huko umekimbia?
Hapana, mimi kwa kweli hapana, siwezi. Yaani nimechoka, I'm done. Yaani sijui lengo lao ni nini. Yaani sijui mimi viongozi wa Simba wana lengo gani na hii timu. Lakini tuwaambie tu wao wafanye wanavyojisikia, kwa sababu tumewaambia watoke hata kwa mkopo hawataki. Tafuteni hata wateja jamani, hii timu tuuze. Bora tuuze tugawane hela. Mimi nimechoka, nimechoka kwa sababu nilisema mwenyewe nafanya mambo yangu, sitaki. Mtu ameamka asubuhi, watu ndio wananishawishi kabisa. Nashinda leo. Leo ndio tumekuja kushinda na njaa. Na sijakula toka asubuhi.